Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika kuzielezea sala za sunna, na leo tutazungumza kwa ufupi sunna ya yaumi jumaa, sunnatul jumaa, sunna ya sala Jumaa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka sunna hii ya sala Jumaa, wenye ilmu wanasema lam yathbut qabla salati jumaa sunnatun makhsusatun, hakuna uthibitisho wote ule katika sunna kuthibiti kuwepo kwa sala ya Ijumaa, yani sunna, kuwepo kwa sunna ya kablia sala ya Ijumaa ikawa ni maalumu, ni makhsus, illa mutlaqu tanafful fi hadhihi alghadati, imma itakuwa ni sunna tu za kujikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati hii au wakati huu wa dhuhuri. Ni sawa fil bait, ikiwa uko msikitini, au fil masjid, au uko ndani ya msikiti. Ama baada aljum'ati, ama ikiwa ni baada ya kusali sala Ijumaa, fasahihu, basi kilicho sahihi na kilichokuwa kimethibiti, rakaatani faqat, ni kusali rakaa mbili tu. Wa bima annahuma ay rakaatani, na kwamba ni hizo ni rakaa mbili, baada salati jumaa, baada ya kusali sala Jumaa, basi zitakuwa ni sunnatul jumaa, zitakuwa ni sunna za Ijumaa. Ikiwa utasali sala ya Ijumaa ikiwa nyumbani au msikitini, basi hizo zitakuwa ni sunna za Ijumaa. La lidhuhur, usije ukasema kwamba hizo ni sunna za sala dhuhuri. Ama ikiwa umesali ya dhuhuri lakini siku ya Ijumaa, ikiwa msikitini au nyumbani, basi hiyo itakuwa ni sunna ya dhuhuri, sunna ya dhuhuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kabla ya sala ya Ijumaa hakuna sunna pale ya kablia iliyothibiti ikawa ni maalum iliyohusishwa hasa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kama utasali sunna mbili raka nne, yani mutlaq aljamu, sunna zozote tu zile mwenyewe kujikaribisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna tatizo lolote. Ama baada ya sala ya Jumaa itakuwa zipo raka mbili, lakini huziiti sunna za dhuhuri, utaziita sunna za Jumaa ikiwa utasali sala Jumaa nyumbani au msikitini. Ama ikiwa hukusali sala Jumaa, umesali sala ya dhuhur baada ya Jumaa kwa sababu zote za kisheria, basi itakuwa utaita ni sunna adhuhur, sio sunna ya aljumaa. Hivyo ndivyo wenye ilmu wanavyotufahamisha na kutuelimisha elimu mbalimbali. Wallahu a'lamu wa ahkam.